Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameushukuru Umoja wa Ulaya mjini Brussels kwa kuiunga mkono nchi yake kwenye mapambano ya takribani mwaka mmoja dhidi ya uvamizi wa Urusi. Akilihutubia bunge la umoja huo, amesema nchi yake inapigania maadili ya Ulaya. Kwa mengi zaidi kuhusu yaliyojitokeza huko Brussels, anasimulia Saumu Mwasimba.
Rais Zelensky ameshangiliwa na wabunge wa Umoja wa Ulaya alipoanza kulihutubia bunge la umoja huo mjini Brussels. Amewaambia wabunge kwamba nchi yake inapigania maadili ya Ulaya katika mapambano yake dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Lakini pia aliwaambia wanasiasa hao kwamba Ukraine inaiona Umoja wa Ulaya kuwa ni nyumbani na kwamba nchi yake inapiga hatua kutimiza masharti ya uwezekano wa kujiunga na jumuiya hiyo. Hakuacha kulisifu bunge hilo la Umoja wa Ulaya kwa kuunga mkono mapema kabisa hatua ya nchi yake kutaka kugombea wanachama, akisisitiza ni uungaji mkono huo wa Umoja wa Ulaya ndio ulioipa moyo nchi yake kuendelea kuwa imara na kubakia kwenye mstari. Spika wa bunge hilo Roberta Metsola aliweka wazi kwamba anaunga mkono hatua ya Ukraine kupatiwa ndege za kivita na makombora masafa marefu, akisisitiza kwamba bunge hilo litaendelea kuiunga mkono Ukraine.
Bunge hili limesimama na Ukraine tangu siku ya kwanza, na kile tutakachokithibitisha leo ni kwamba tutaendelea kusimama na Ukraine mpaka ushindi utakapopatikana.
Baada ya kulihutubia bunge, Rais Zelensky alielekea kwenye mkutano wa kilele wa viongozi wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Ulaya ambako ameomba kupatiwa msaada zaidi wa haraka wa silaha, lakini pia kuungwa mkono kwa juhudi za nchi yake kutaka wanachama wa Umoja wa Ulaya.
Такі
Tunahitaji mizinga, makombora, vifaru vya kijeshi vya kisasa, makombora ya masafa marefu na ndege za kisasa za kivita.
вам, хто надає.
Amewaambia viongozi hao kwamba hakuna Ulaya itakayokuwa salama bila ya Ukraine kuwa huru. Japo nchi za magharibi mpaka sasa zimejizuia kutuma madege ya kivita au silaha nyingine zinazoweza kufanya mashambulio mpaka ndani ya Urusi, mazingira yanayojitokeza kwenye ziara hii ya Zelensky yanaonyesha wazi zipo harakati za mwelekeo huo kukiukwa. Kabla ya kuanza mkutano huo, tayari rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel aliweka wazi kwamba ni muhimu kuiunga mkono nchi hiyo ya Ukraine dhidi ya Urusi.
It is very important to
Ni muhimu sana kuongeza juhudi zetu kuiunga mkono Ukraine upande mmoja kwa njia za kijeshi na upande mwingine kwa njia za kisiasa. Ndio sababu pia tunajadili ni vitu gani vingine vinavyoweza kukusanywa na nchi hizi katika kipindi cha wiki na miezi kadhaa ijayo.
weeks and months.
Viongozi hao wa Umoja wa Ulaya pia wanatarajiwa kujadili kuhusu hali ya uchumi wa kanda hiyo na namna ya kuimarisha ushindani wa kiviwanda sambamba na hali ya kisiasa inayoendelea huko Serbia na Kosovo.